An la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. Ndugu zangu, turejeshe shukran kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tumejikuta mufaja ni watu tena watu kamili, hatuna mapungufu, lakini ni Waislamu. Lakini mbali ya kuwa Waislamu, tunautekeleza kwa kiasi chetu huo Uislamu. Hii ni neema, lazima tukumbushane, kwa sababu binadamu ana tabia moja, la tu'rafu ni'ma, la tu'rafu ni'matun illa bizawaliha, haitambui neema ile ila ikimpotea ndo anasema maskini, mguu wangu umekatwa, nilikuwa nikitembelea mwenyewe. Sasa hivi sasa huwezi ukahisi ubinadamu ni neema, lakini ni neema kubwa, na hakuna kiumbe mzuri mwenye maumbile mazuri kama binadamu. Yaani sisi hutufananishi na malaika wala na majini wala na chochote. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu ameumbwa katika umbile la kutakwimiwa, kulingamanishwa. Yaani nyusi itakuwa hapa, nyingine hapa, jicho litakuwa hapa limelingana na hili, huwezi kukuta limepinda. Ndio maana mtu akipatwa na stroke, mdomo umepinda, bega moja limeshuka, anaingia kasoro. Binadamu kalinganishwa. Angalia kangaro, maguu marefu, vikono hivi. Nyani miguu mikubwa, lakini haikunjuki sawa sawa. Hakuna sehemu nyingine imesemwa malaika wazuri sana, majini ni wazuri sana. La, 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 la. Laqad khalaqna al-insan. Tena ukijua uzuri wetu ni wa ajabu, aya zimeanza kwa viapo. Watin. Imamu al-Fida Ibn Kathir anasema tinukum hadha watini, Mwenyezi Mungu ameapa na mti wa tini. Ulama wa tafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi ila anaapa na mambo matukufu matukufu, anaapa na mambo makubwa. Waarabu wanasema innal adhaima kufuha al-udhama, siku zote mambo makubwa kiboko yake ni watu wakubwa. Na Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa, kwa hiyo akiapa na viumbe vyake anajifakhiri kwa sababu kaviumba yeye. Watin, na hapa kwa mti wa tini. Wengine wanasema tini ni bonde au ni jangwa ambalo au ni pango Nabii Ibrahim ndo alianza kupata ufunuo kwa mara ya kwanza sehemu hii. Wazaitun, na mzaituni umeapiwa, ambao ni mtunda, na matunda yake huku kwetu si mengi, lakini Palestina mengi. Lakini wengine wanasema hiyo zaituni ni pango Nabii Nuh alayhi salam alifunuliwa hapo wahai. Waturi sinin, na Turi Saina Ni mlima ambao haithu kallama Allahu Musa alayhi salam, ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alimsemeza Nabii Musa. Alitueleza katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Musa, soma kitabu cha Nabii Musa basi. Innahu kana mukhlasa, hakuwa mukhlisan peke, kana mukhlasan, alikuwa ametakaswa. Wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasuli alafu pia na cheo cha unabii, alikuwa na vyeo viwili. Wanadainahu min janibi turi al-ayman, tulimuita katika jabari turi la imani, Turi Saina. Wanadainahu min janibi turi al-ayman wakarrabnahu najiya, wakarrabnahu, tukamsogeza, najia, tukamnong'oneza. Najwa ni manong'ono, wanasema hiya almasar baina ithnain. Ukisikia anajwa ni minong'ono ya wawili. Si unaona kule kwenye suratu Almujadala, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Limekuja mnong'ono, hawanong'oni watu watatu, Mwenyezi Mungu ni wanne. Min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala watu watano yeye wa sita. Wala adna min dhalik, wala wachache kutokana na hiyo minong'ono. Wala akthara, hata wawe wengi wananong'ona nong'ona. Illa huwa ma'ahum aina ma kanu, isipokuwa popote yuko pamoja nao watakapokuwa. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, alafu atawapa habari walioyatenda hayo siku ya Kiyama. Innahu alim, innahu bikulli shay'in alim, kila kitu anajua sana. Alimun wa alim, anajua sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa turi sinin, kisha wa hadha albaladil amin. Baladul amin ili ni jabalun nur, pango la Ghar Thawr, Ghar Hira, pango ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipata kwa mara ya kwanza wahai hapo siku ya Jumatatu. Alikuja kiumbe mkubwa, bila shaka alikuwa malaika Jibril alaihi salam, akaambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Hizo aya nne ndo za kwanza kushuka, lakini kimpangilio si za kwanza. Kimpangilio za kwanza Suratul Fatiha, ndio maana inaitwa Fatiha. Maana ya Fatiha ufunguzi, dibaji. Ukichukua hata vitabu utaona dibaji, maanake mwanzo. Na hii ina mambo mengi. Kwanza imeshuka nzima, ni ya kwanza kushuka nzima, sio kipande. Kwa hiyo inaitwa Suratul Fatiha, japo ina majina mengi sana. Inaitwa Suratul Fatiha. Jina la pili inaitwa Suratus Sala, sura ya kuswalia. Kwa hiyo ukisikia Suratus Sala nifungulie, maana yake Suratul Fatiha. Lakini pia inaitwa Sab'u Mathani, aya saba za kurudia rudia. Si unaona inarudiwa rudiwa kila rakaa, mnasali tarawih rakaa 20 mtairudia mara zote, lakini sura zingine mara moja. Lakini inaitwa Ummul Qur'ani, mama yake Qur'ani. So yenyewe imeitafsiri Qur'ani nzima. So kuna ujumbe wa aina tano umebebwa na Qur'ani. Ujumbe wenyewe tauhidi, tabshiri, indhar, qasas, dua, historia, maombi, habari za pepo, habari za moto, habari za kumtukuza Mungu, zote zimebebwa na sura hii tu. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa mama wa Al-Qur'ani. Kwa hiyo aya za kwanza kushuka ni Iqra. Sura ya pili ni Suratu Bakara, Lakini ndani ya hiyo Suratu Bakara kuna aya ndo ya mwisho kushuka. Aya ya mwisho inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Hiyo ndo sura ya mwisho, ndo aya ya mwisho. Kuna aya zingine za mwisho mwisho, lakini si mwisho kabisa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Hizi zilishuka Hajjatul Wada kule Maka, lakini si za mwisho. Sura ya mwisho kushuka nzima, sura ya mwisho kushuka nzima inaitwa Suratun Nasru, idha jaa. Idha jaa nasrullahi wal fath, pindi utakapokuja msaada, ushindi wa Mwenyezi Mungu na ukakombolewa msikiti wa Maka, wal fathu, na ukakombolewa. Si mnajua ulitaifishwa, tulinyang'anywa, Ulikuwa chini ya Makuraishi. Sasa hija ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na askari 10,000 wakaukomboa ule msikiti. Kwa hiyo ukiona Mungu kaleta ushindi wal fathu na msikiti wa Maka ukakombolewa, kinachofuatia waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu sasa wanatoka Maka wanaenda kusilimu afwajan, makundi kwa makundi. Kwa sababu zamani kabla ya utawala wa Kiislamu haujaenea, ilikuwa ukisilimu unaweza ukauliwa. Kwa hiyo kuna wengine wanasilimu kwa siri, kwa kujificha, lakini walivyoona Uislamu umekuja umeteka miji yote, iko dola ya Kiislamu inaendelea. Na Mtume alitangaza pale pale Maka, asema la hijrata baada al-fath, kuanzia leo tena kukimbilia sijui Habeshi, Ethiopia, sijui kwenda kujificha wapi, hakuna tena. Liannaha sarat dar al-Islam, hivi sasa dola ya Kiislamu imesimama. Lakini hamkatazwi kusafiri kibiashara. Wa idha stumfirtum fanfiru, kitaka tu kusafiri kawaida ruhusa, lakini hakuna leo kufukuzwa tena. Sasa ukiwaona watu wanaingia kwa makundi, hapo hapo ikaleta jambo gumu, ikamwambia Mtume fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih, mtakase Mola wako Muhammad, fanya subhana. Tena hapa kuna jambo kubwa mabwana, Ukiwa na furaha umepata jambo zuri, sema subhanallah, subhanallah. Na ukipatwa na jambo baya, naendesha gari, usikia mpira umelia pa, umepasuka, anza subhanallah. Haya ndio mafundisho ya Qur'ani. Ili neno la subhana hili hata Mtume kalikuta. Mtizame Allah anasemaje? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Waarabu wana tabia, wakitaka kukuambia jambo ili wakuthibitishie uamini, hutumia mambo mawili. Moja kati ya hayo hutumia hurufu alqasam, herufi za viapo. Herufi za viapo ziko tatu, Wau, be na te. Wau, ba na ta. Maana ya wau, wallahi, sawa? Ukiona sehemu hata kama hiyo lafdhul jalala hiyo haijaingia, lakini imeingia wau, ujue hicho ni kiapo. Kwa mfano wal asr, si mnasemaga na hapa na lasiri, sawa? Manake ile wau ishamaliza, inasema wallahi.
Herufi ya pili ya kiapo ni ba, billahi. Sawa. Herufi ya tatu ni te, tallahi. Nabii Ibrahim asema watallahi la akidanna asnamakum. Watallah, naapa, la akidanna asnamakum, mtayavunja masanamu yenu. So ameapa akavunja kweli. Kwa hiyo Waarabu silka zao wakitaka kukufahamisha jambo ulielewe, na hii dini si imeshuka kwa Kiarabu jamanini, na Mungu hajakaa mbali na zile zile tamaduni za Kiarabu ili wapate kuelewa hichi ni Kiarabu kile kile. Angalia sura hii ya kwanza au ya pili, Alif Lam Mim imeanzaje? Alif Lam Mim, herufi tatu, Alif Lam na Mim. Na sio hiyo tu, kuna nyingine Alif Lam Ra, Alif Lam na Ra. Lakini sio hiyo tu, kuna nyingine Taha, toe tu na he, si neno, ni herufi hizo. Maanake kama neno, hebu tafsiri, utatafsiri vipi? Kuna nyingine tu Nun, ni herufi tu Nun. Zingine nyingi nyingi herufi. Surat Maryam, Kaf Ha Ya Ain Sad. Umeona eh? Kwa nini zimeanza hivyo? Herufi za Kiarabu ziko 28, zile za hijaia, alfabeti alifu ba ta tha mpaka mwisho. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia wale Waarabu, hii Qur'ani ni lugha yenu ile ile. Ukitafuta hapa utapata alifu mpaka ya, lakini pamoja ni lugha yenu ile ile, leteni mfano wake kama mnaweza. Fatu biayatin mithlihi bisuratin mithlihi wad'u shuhadaakum in kuntum sadiqin. Leteni hata aya mbili tu. Hamwezi, na hawawezi kwa sababu ni kisomo cha ajabu eh? Qur'ani ina fasaha, haitelezi, haikosei lugha. Mfano, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Yani unakuta dun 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 mpaka mwisho, alafu inaeleweka. Wewe ongea sentensi za Kiswahili kama nne tu ziishie te te te, haraka haraka uwezi. Lakini Qur'ani unaweza ukaanza na herufi za kugonga, inna baksha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi wa yu'id, wa huwa al-ghafurul wadud, dhul arshil majid, fa'alun lima yurid, hal ataka hadithul junud, fir'auna wa thamud. Yani Qur'ani ya ajabu. Al-haqqa malhaq. Kuna mhuni mmoja tunamuita mhuni, anaitwa Musailimatil Kadhab. Unaona mchezo eti naye akasema na Qur'ani yake anashushiwa. Hebu tusomee wapi? Na yeye ni Mwarabu, aliweza sasa, yani anaigiza mle mle. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Unajua alisemaje? As-sa'atu mas-sa'a wama adraka mas-sa'a. Akaja sura nyingine, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Akageuza kidogo tu, inna a'tainaka al-jamahir fasalli lirabbika wajahir inna shaniyaka huwal kafir. Tunga yako. Anageuza geuza tu, ameishi. Asa nabii mzima kashusha sura tatu tu, kashusha naye Suratu Naziati, akashusha Alqaria yake, akashusha inna atainaka yake. Utaweza wapi bwana? Hamumwezi mtume tena. Mtume anapotisha, Hajawahi hata siku moja kuchapia Qur'ani, mjue. Kusahau hajawahi. Si Allah akasema inna sanulqi, asema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Shai kumwona shekhe asomeshe asikosee hapa jamani, asalishe siku zote. Hapo tu niliambiwa sijui ndo Nuru Gombani, kuna kijana alikuwa anasalisha salatul fajri, bismillahir rahmanir rahim watur wa kitabim manshur fi raq. Alipofika huko katikati CD kakwama. Na wewe kwa nini usome sura kubwa hatujahifadhi? Kwani kula Allah wazipo? Sasa alipofika pale kakaa kimya, wakumkumbusha hayupo. Mzee mmoja yuko nyuma akasema, naam sheikh, naam sheikh. Habari kubwa, habari kubwa. Tamamu eh? Kwa hiyo Al-Qur'ani Al-Karim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa katika sura hii, Suratul Nasr, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih, sema subhana. Tunarudi pale mwanzo, ukipatwa na jambo zuri shekhe, sema subhanallah. Ukipatwa na jambo baya sema subhana, kwa sababu Waarabu kama tulivyosema mwanzo, ili msisahau tabia yao, wakiwa na jambo ataka kukuongezea uliamini, hutumia hizo herufi za viapo tumezitaja. Wasipotumia hilo, hutumia neno subhanallah. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipotaka kuisimulia safari tukufu ya Isra wal Mi'raj, alianza kwa yale yale maneno yao, subhanalladhi, subhanalladhi asra bi'abdihi. Alianza kwa subhana, kwa sababu akianza kama wanavyoamini kiapo hicho, na wenyewe watakubaliana nacho neno subhana. Sasa Mtume naye sallallahu alaihi wasallam anaambiwa fasabbih, msabihi Allah. Ili neno subhana kubwa, ili ulijue ni kubwa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu watajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wa nahnu nusabbih, sisi tunasema subhana. Kwa nini umbe binadamu? Malaika wanahoji, na sisi kazi yetu ni subhana. Alafu neno subhana ni sadaka. Ukiwa unadumu sana subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar. Nyie mkiambiwa jamani mtoe sadaka, unajua mambo mawili ukidili nayo ghamu. Mnajua maana ya ghamu? Yaani maana ya ghamu sio shida, japo ni sehemu ya shida, ila ghamu ni yale mambo yako, ile mipango yako mingi imekwama kwama, na tunayo mengi yalokwama bwana. Umeposa sehemu na wewe umeona sahihi, unakosa. Unatafuta mkopo, unaahidiwa utapewa, mwisho hujibiwi. Una apply kazi sehemu, hamna kitu. Umejenga kiwanja, msingi mpaka unakuwa wa kijani, ujengi, kimeishia hapo hapo. Na kwa kweli kuna watu tunakufa wa fi suduri na haja, na vifuani mwetu bado kuna haja nyingi hatujamaliza. Wazee wetu, babu zetu, baba zetu waliokufa, kila mmoja kaondoka na kitabu cha matatizo yake hajakaa sawa. Majukumu ni mengi, kukwama kumekuwa kwingi. Shida si kitu tu kikishaondoka basi, na shida ni moja, lakini hapa kuna shadaidi, shida mbalimbali, kuna ghamu. Sasa miongoni mwa vitu vinavyoondosha hizi ghamu, mipango yote hii, nikwambieni kitu, kuna kitu kinaitwa ilahia, eh? Kuna kitu kinaitwa cha kiuungu. Hichi kitu cha kiuungu muombe Allah akifanye katika maisha yako. Yaani nikikupa mfano kitu cha kiuungu kiko hivi. Mnamwona Abu Lahabi.
Abu Lahabi imeshuka sura tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Imeangamia mikono miwili ya mzee Abu Lahabi, na yeye mwenyewe ameangamia. Haitomfaa mali yake wala alichokipata kukichuma. Hapa sasa sayasla, katika Kiarabu sini ziko mbili, sawa eh? Kuna viapo eh? Kuna herufi za viapo, sawa. Mbali ya kusema wallahi wa billahi wa tallah, kuna sini inaitwa sini tamfis na kuna sini inaitwa sini taswifu. Maanake Kiarabu ukimwambia mtu saufa adhhabu alafu saadhhabu, hivi vitu viwili tofauti. Saufa ndio ile wala saufa yardha. Hii saufa inachelewa kidogo eh? Ni msisitizo, lakini atakuja kuta. Lakini kalla sayalamun, angalia saufa yardha, huyo Abubakari atakuta mambo ambayo atakuja kuridhia ni siku ya Kiyama. Lakini hapa alhakumu takathuru hatta zurtum kalla saufa taalamun, ya kwanza eh? Thumma kalla sayalamun. Umeona tofauti? Zote zinalenga kiyama, lakini hii ya nyuma ina mkazo. Hii wanaita sini tamfis. Ya kwanza inaitwa sini taswifu liyufidu tabiidi, ya pili inaitwa sini tamfisi liyufidu takribi. Ile ya kwanza ni jambo la baadaye, lakini lina uhakika. La sasa hivi kuna ile utaonyeshwa, ngoja nitakuja kukuonyesha, si unionyeshe sasa hivi, afu kuna sasa hivi nakuonyesha, ngoja nikuoneshe. Umeona hicho kitu hicho? Sasa ikitumika hii saya ni mkazo kweli kweli, nafikiri mmenielewa. Sasa hapa Allah ametumia mkazo sayasla nara, bora angesema saufa yasla nara, sayasla, yani sasa hivi si muda mrefu tunathibitisha ataingia moto. Ina maana amehakikishiwa. Sasa yule si alikuwa si Muislamu jamanini, na si alikuwa anampinga Mtume, na si anapenda kumtia aibu? Basi ilikuwa baada ya kushuka aya hii ilitakiwa atie aibu Qur'ani kwamba sasa nasilimu. Mmenielewa? Sasa nasilimu. Angesilimu Qur'ani ingeonekana maneno ya uongo. Sio, mshanielewa vizuri? Msidhani kwamba makafiri au makufari wa Maka walikuwa na mashaka na utume wa mtume, wote walimwamini. Tumeelewana vizuri eh? Wote wanamwamini kama ni mtume kweli, na walikuwa wanakanyana kitu hichi kimoja. Walikuwa wanakanyana si kwamba msimwamini mtume, walikuwa wanakanyana msimsikilize, kwa sababu ukimsikiliza tu umekwenda na maji. So mtume alikuwa na ushawishi wa hatari sana. Kuna mtu mmoja ana roho mbaya anaitwa Walid ibn al-Mughira. Nyumba yao ilikuwa na matatizo na Uislamu. Huyu Walid ni babake mdogo Abu Jahali, kwa sababu anaitwa Amr bin Hisham ibn al-Mughira. Siku alipita dirisha la mtume akamsikia mtume Walid huyo anasoma Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Alipofika pale kanasa, yani hata kisomo cha mtume utoki. Unajua alisemaje? Wallahi wallahi innahu la halawa, na hapa tamu. Yaani hii tamu. Kisha akasema subhanallah, isharogwa, uchawi unanipata. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fadharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Niachie huyo, nimemuumba peke yangu, nimempa watoto, nimempa mali, lakini anasema in hadha illa sihrun yu'thar, huu ni uchawi tena ule mkali kabisa.
Akashindwa kumwamini mtume. Kwa hiyo sasa walikuwa wanaamini mtume ni mtume kweli, lakini walikuwa hawataki kumsikiliza na wanataka kumtia aibu. Sasa Abu Lahabi zilivyoshuka aya hizi, ulama wanasema alikaa miaka 10 ndo akafa baadaye, lakini miaka 10 yote hii imembashiria atakufa wa motoni. Si angesilimu hata kwa maskhara tu kutia dosari Qur'ani, kwamba Qur'ani imetabiri uongo, mbona nimesilimu? Na mtu akisilimu, alislamu yajibu ma qabla, Uislamu unafuta dhambi zote baada ya kusilimu. Kwa hiyo angesilimu hakikatan, huyu angefanya nini? Angesamehewa. Lakini alishindwa kusilimu kwa sababu wanachuoni wanasema yalitumika mambo ya kimungu, yani Mungu hasa aliamua kusimama mwenyewe. Sasa pia katika life yako kuna mambo ukiyafanya yanatendeka mambo ya kimungu, muujiza. Yakiingia mambo ya kimungu katika life yako, unajikuta bro unafanya mambo ambayo huyamudu. Ukiwa unafanya mambo unayoyamudu, uko chini ya kiwango cha mafanikio. Inatakiwa ufanye mambo usiyoyamudu. Hata ukiulizwa, wewe Sheikh Abubakar una miaka mingapi? Na miaka 30. Hasa hizi gari 50 umepataje? Umewezaje kufungua makampuni? Yaani wewe mwenyewe atajibu uone. Naona tu kila ninachogusa mambo yanaendaenda. Yaani hamna mipango mingi, unaona mambo yanafunguka. Sallu ala nabii. Sasa ushamkaribisha huyo Mungu kwa maisha yako. Inna Allaha ya'idukumul maghfira wa rahma. Inna ash-shaytana ya'idukumul faqra wal fakhsha. Mwenyezi Mungu anatuahidi mambo kuwa hivi. Ibilisi anatuahidi mambo magumu, lakini ajabu ilokuwaje? Yule anayetuahidi mazuri hatumwamini, anaotuahidi mabaya ndo tumeshikamana naye, Ibilisi. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah. La pili, hayya ala alfalah. Hapa falah, hayya ala alfalah, njoeni kwenye mafanikio. Hamji. Qad aflaha almu'minun, katika Suratul Mu'min, qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini, wana mafanikio. Waumini wenyewe wako wapi sasa? Mbona hamna mafanikio? Hapo tulipo tunadaiwa kodi ya nyumba. Yako wapi alfalah? Yako wapi mafanikio? Tumeitwa kwenye sala, hayya ala alfalah, njoeni kwenye mafanikio. Kwa sababu swala peke yake yarfau anhu dhaiqa alaish, inamuondolea mtu ugumu wa maisha. Ile nuru ya sala peke yake Mwenyezi Mungu anataka kutupa sasa. Nikupe password afu tuendelee. Password sasa, ukiwa mjanja, miongoni mwa vitu vinavyoondosha ile ghamu, mambo kukwama kwama, maana kila anayeulizwa bwana vipi, ah shekhe, mambo magumu, yani kila ukijaribu hivi, yani unaingilia kwenye exhaust unatokea kwenye injini, bado shekhe, na bana mpaka penalty, bado nimeenda kule kwa Barisa nimeomba kazi shekhe, nimeambulia lidandasi, nilikuwa kwa Mo, yani shekhe nilikuwa jeshini, yani shekhe, mpaka mtu anazeeka kibabu, finally uzeeni anagombania daladala, anaenda Kariakoo tena, kazeeka kweli kweli, na akipanda kwa daladala kugombania, anaingilia dirishani, anatokea mlangoni, na haendi kupata chamala, anaenda kupata nauli ya kwenda kesho tena kazini. Mtihani mkubwa. Na maisha haya ya ugumu Allah hajawaahidi Waislamu, kwa sababu amewapa alwasail duniawiya, nyenzo za kuifuata hii dunia, isipokuwa hatujaelewa. Sisi tunajua ni kuswali na kuondoka, sala yenyewe haina baraka, unagusagusa unaondoka, kwa lipua lipua huwezi kunufaika. Mtume ambia fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir. E bwana we, sema subhanallah. Miongoni mwa vitu vinavyoondosha maisha magumu, sadaka ina faida 40.
Cha mwanzo inaondosha maradhi, cha pili inaziba ufa wa majanga, cha tatu inaivuta riziki, cha nne inaondosha zile ghamu, inamridhisha Allah, inamdhalilisha shetani. Sasa wewe ukisikia kutoa sadaka unawaza buku tu. Shekhe, sadaka imeenea katika mambo mengi na hatujayafanya kuyakusudia, lakini unaweza ukamkosa huyo anayetoa mpaka laki kwa siku. Inna likulli tahlilatin sadaqa, kusema tu la ilaha illa Allah, la, hiyo ni sadaka. Wa kulla tahmidatin sadaqa. Alhamdu si jambo dogo, asema afdalu dua ni alhamdulillah, dua bora ni kusema alhamdulillah. Shekhe, alhamdu ni dua kubwa, ni dua kubwa. Oh, alhamdu wewe unaichukuliaje? Yaani dua si nyingi jamanini, basi dua bora tunaambiwa ni alhamdulillah. Zama za Nabii Musa alayhi salam, kulikuwa kuna mtu mmoja ana watoto wake wanne, ana watoto wake watatu na mkewe na mfanyakazi na yeye mwenyewe, kwa hiyo wako sita. Ana jirani yake si Muislamu, jirani yake anamkera sana, kila siku anachinja nguruwe, yale matumbo anakuja kumwagia mlangoni. Ukorofi gani huo? Yule bwana akafanya subra, na yule tajiri yake na yule jirani yake mkorofi ana uwezo, maana is talk, anaongea kwa pesa yake. Pesa fa huwa silahu liman arada qitala, ni silaha anayetaka ugomvi pesa. Akaja kwa Nabii Musa alayhi salam, akamwambia Nabii Musa, huyu bwana tumemchoka, hembu katuulizie kwa Mwenyezi Mungu uhai wake atajafa lini huyu? Hivi sasa nimeishi naye miaka 60, shekhe ananzesha. Kuna mtu mpaka watu wanauliza hafi. Nabii Musa akaenda akauliza, akaja akamwambia yule bwana, shekhe, nimepata jibu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe kanaambia sayaskun 60 ama, amebakiza miaka 60 mingine ndo afe. Yule bwana asema inna lillah, 60 tena. Akalia yule bwana kwa uchungu, akailia alivyonyanyuka, wallahi hakusema lolote, asema alhamdulillah ala kulli hal. Alisema tu alhamdulillah. Ile kusema alhamdulillah, mke wake kaja mbio, mume wangu kuna neema gani bwana? Unaona wenzetu wakipatwa na huzuni wanasema alhamdulillah au subhanallah, na wakipatwa na neema wanasema alhamdulillah au subhanallah. Hata mke pigwa kofi na mume bila sababu, afu mwisho asema alhamdulillah. Hata wewe waliyadhu billah, shekhe, yule mtoto wako unayemkusudia, unayemtegemea, unamsomesha, kakanyagwa na gari, usianze washaniweza, nani wamekuweza wewe? Sema alhamdulillah ala kulli hal. Hata mbe shekhe, mke wako bwana, bora uachane naye, kakudai talaka bwana, mke wako kafumaniwa. Wewe sema tu alhamdulillah. Jamani, haya maneno yashikeni haya. Wenye kuchanganikiwa huyaoni, lakini ndo hakika ya mambo. Na yoyote mwenye tabia hizi lazima atoboe. Mke wake akaja mbio, mume wangu kuna neema gani unasema alhamdulillah? Ambia si neema, ni nakama. Yule jirani tumeuliza ataishi miaka 60. Mke akasema alhamdulillah. Akaja mtoto wa kwanza akasema alhamdulillah, wa pili alhamdulillah, wa tatu alhamdulillah. Mwisho kaja mfanyia kazi, mbona mnagawiana peke yenu, tunasikia tu alhamdulillah. Na mimi ambia jirani huyu tunayesafisha miaka 60 bado tutapigana naye. Mfanyakazi asema basi alhamdulillah. Alipomalizia mfanyakazi, wallahi saa ile ile wakasikia huku watu wanalia msiba. Nini? Yule bwana mkubwa kafa. Kafa. Wale watu wakamgeukia Nabii Musa, Hata dakika 10 hazijaisha bwana. Wewe umetuambia miaka 60. Kwa nini? Usiwe muongo bwana. Unajua Nabii Musa ana hasira, kaondoka mpaka kwa Allah. Alipofika sasa, mambo gani haya ya Rabbi ya kudhalilishana haya? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, anta da'autani, wewe umeniita, imma da'autuka, wewe ndo nimekuita hapa. Ambia ya Rabbi laqad da'autani, wewe ndo umeniita, umeniambia nije. Ambia sasa kama mimi nimekuita, istami' lima yuha, nisikilize kwanza mimi nilokuita na haki kwanza, alafu baadaye ndo utabwata. Haya ya Rabbi, unasemaje? Ambia habari nilokuitia ni wale watu, ile habari nilokuambia jana. Kwa kawaida mtu nikimpa mtihani akisema alhamdulillah, baraka yake namuongezea miaka 10. Na mtu akimdhulumu mwenzie, akimlilia, akasema yule mtu, bwana, kwa nini unatembea na mke wangu kaka? Mimi mwanaume mwenzio inauma. Tena unamtishia wewe, unachungulia kaburi wewe, ndio nishatembea naye na bado mzuie mkeo, tena nitakupasua wewe, mpaka akawa mnyonge. Akasema sasa huu mtihani, lakini alhamdulillah. Kwa Kiswahili unajua maana yake nini? Namwachia Mungu. Alafu kuna watu hawajui ina maana gani mtu akufanyie ukorofi afu ambiwe umwachie Mungu. Maana yake ukimwachia Mungu unamuuzia kesi. Ukiimaliza ile kesi mwenyewe unaweza ukamaliza vibaya ukafungwa. Si unajua aloanzaga haonekani anayemalizia. Sasa nyie mna haraka, mwachie Mungu, unajiona bwege. Weka kimya. Ndo kashakutukana, ndo kashakutia kofi mtaani pale. Ah, jamaa kamlamba jamaa kofi. Si kwamba huwezi kurevenge. We kimya kimya tu, namwachia Mungu. We bwege nini? Mtindue. Ah bwana, mwacha nipige bwana. Mjini watu wanapigana na pesa bwana. Si ashanipiga shafrai basi. Kesho kimya, mtu kashapoza. Kashamtupia jini huyo. Hiyo ni bora kuliko kile kibao ambacho ungemrejeshea. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitasema ujue. Hii Kiwalani sasa. Mtu mmoja bwana napigana maisha. Nikampa hela kidogo kidogo aniuzie kiwanja. Kakiuza mara mbili. Mara mbili kakiuza. Siku nikamfuata, kikao chetu kilikuwa msikiti wa kwa Biti Musa. Akasimama ataka kuntia makofi. We, kantia wazimu. Nishauza. Unasemaje? Nitakufyatua sasa hivi shekhe. Nikasema hii fezeha fezehani. Mbona unaletea zohari? Mbona unaletea zohari? Nikamwambia shekhe, utaka kupigana na mimi? Kwanza nina akili. Nafanya muhadhara pale. Na mimi nimecheza mambo ya kung fu, haniwezi hata kidogo, hata. Lakini hatujafundishwa hivyo. Sio kuniweza. Nikiwaita tu waumini pale kazi ishaisha. Shehe napigwa jamani, mziki wake mkubwa. Nikamwambia sasa wewe kwa sababu una nguvu kapigane na mti, mimi niache. Alafu hii biashara tuseme ishaisha. Na hutoniona hata mara moja, nitakufuata, sitokufuata. Alafu nikamgundua amelewa. Shekhe liliwashughulisha familia nzima, kesho ananifuata nyumbani. Shekhe, tutaandikishiana, hata sisi tutalipa. Naona ilikuwa malaria imempanda kichwani, ukoo mzima. Naambia tushamalizana, tushamaliza. Kumbe kanipandishia vile. Alafu alipofika nyumbani, nini? Atanitumia majini yule, atanitumia majini, nilichokifanya si kitu kizuri, kaniachia. Kumbe kile kimya ni jawabu. Na ndio ilivyo. Mnajua authority. Authority ni mamlaka. Ukiamua kubishana na mtu, mnagawana mamlaka ya utawala ya ukubwa. Hata mtoto wako ukitaka kumfokea, we vipi wewe, saa ile ile akakupandia juu, sio hivyo, mimi nimefanya hivi. Usibishane naye, wewe unaniambia nini? Kaa kimya, mwache, mwangalie tu, alafu wewe ondoka.
Baadaye linamwathiri, anainama chini, mzee kakasirika, hata hajanijibu. Unakuta baadaye anakufuata, samahani baba, ilikuwa ni hasira tu na hivi na hivi na hivi. Sasa pale unamwambia siku nyingine mimi ni mzazi wako, nikisema usije juu. Hata hawa wake mpaka wanatuvaa, anakusahau kwamba we ni Sheikh Othman Michael. Ukikubali tu kubishana naye, ukiona kapanda, we muangalie tu, we kaa kimya tu, mimi sipendi sijui baa fulani. Haya, hapo huyo unaondoka. Nikwambieni kitu, nasema leo mdogo mdogo, wallahi leo mke wangu alinipigia simu, naishi nyumba ipo juu na chini. Nikamwambia nahitaji binti mmoja katika binti tunaofanya nao kazi. Akafanya wivu, we kila siku lazima umchague huyu na hiyo tabia nshai. Nikashangaa kweli kweli. Nilichokifanya mimi nikaiacha tu ile simu, sijajibu, kakaa kimya kimya. Akamaliza, sasa ndio umenyamaza ndio nini? Nikamwambia nakusubiri useme umalize. Alafu nikaikata simu. Basi haraka haraka kashuka na chakula. Pole, mekudhi. Vipi unaumwa? Na nikakwambia naumwa? Kimya ni jawabu. Basi ile familia nilishughulisha. Kila wakija, jamani kiroho safi si hapana, usije ukamtenda mwenzio baba. Nikamwambia mnaniona manake mimi mchawi eh? Basi kilichotokea, mimi si nimekaa kimya. Shekhe, Mungu mkubwa, yaliniuma kwa sababu hela zenyewe za ngama. Wallahi nilisema alhamdulillah, kama Mungu wewe umeniumba mimi simwapizi, ila namwombea hidaya. Innama bu'ithtu rahma, kama Mtume amesema, si, mimi walamu ubathu la'anan, sikuja kulaani laani watu, simwapizi na kuomba ya Rabbi mpe uongofu kama ni wa kuongoka, kama si wa kuongoka malizana naye. Alafu mimi naomba unipe subira na faraja kwa ile lililotokea. We bwana Shekhe, wiki haijaisha, yule bwana si mwizi wala si fani yake, kaenda Vingunguti pale, kaiba pikipiki, kapigwa kanyama vya njano, kafa pale pale. Tahati alqadhiya, kafa pale pale. Ah, Shekhe, unakumbuka nini? Kafa jamaa. Acheni maskhara, kafa wallahi wa billah. Kafa. Ndio imekuwa hivyo. Wiki hiyo hiyo nikapata viwanja vitatu Shekhe, mpaka leo nimejenga nyumba tatu sehemu hiyo. Swallu ala nabii. Hela zikotoka sijui, kumwachia Mungu kuna siri. Si mnaniona hivi nilivyo? Mimi nafanya ruqya pale Buguruni. Kaja mtu mmoja na mstahi jina lake. Huyu bwana kila akilewa anakuja kunitukana mimi. Yaani kila akilewa haoni pa kutukana, pombe zake zinakuja kumalizikia kwangu. Shehe gani wewe, anauza Qur'ani huyo? Anatukana, si unajua mlevi. Shekhe, walitoka mpaka watoto wangu, mimi na watoto pia wakubwa. Wametoka, wamepaniki. Wanataka kumtia adabu. Wananiambia baba, ngoja tumnyoshe, wamehamaki. Nikamwambia hapana. Sasa yale matusi yanawauma, wanavyoyasikia hawana raha, na anatukana kweli kweli, kila ubaya. Mimi nilisema mwaka huu shughuli kama ni kujaribiwa subira, ama kweli hapa Mungu kanipa mtihani, nikawa sina raha. Na mimi ukinikera kidogo aliondoki mapema moyoni. Kuna watu wa aina mbili, kuna mtu aitwa sanguine na melancholic. Kisayansi mimi ni phlegmatic. Phlegmatic ni mtu anakaa na kitu muda mrefu moyoni, anakiwaza, basi usiku sipati usingizi. Hata mke akinigusa, tulale tu bwana, siko sawa, shati bukwa, anakuja kunitukana matusi makubwa mpaka watu wanajazana, alafu wale nafanya huduma ya dua. Sasa watu wakija wanaoniheshimu wanakuta ninavyodhalilishwa, wanaangalia, kwani Sheikh kamfanyaje huyu? Yaani mtu mpaka kuambiwa huyu ni mlevi ndo anashangaa.
Sasa ulevi wake ndio kwa shekhe. Nikanyamaza, nikasema alhamdulillah. Rafiki yangu mmoja tulienda Singida siku 40. Anaambia bwana yule bwana umemfanyaje? Nikamwambia kwa nini shekhe? Kaenda kunywa pombe ina sumu kafa hapo hapo. Ili jambo lilichukua siku hizi 3 baada ya kusema alhamdulillah. Uislamu ni wa moto, sio wa kuchezea. Si wa kuchezea kabisa. Laqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau nguvu na pawa ya Allah. Inna Allaha yudafi'u alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawakinga walioamini. Inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma'a, sisi tutanusuru mitume na walioamini. Nusra bado ipo. Mkiambiwa hayya ala alfalah, huku kuna mafanikio msikitini, hamuelewi. Na mafanikio yenyewe yameanza leo kupewa haya mambo. Make ndio unashangaa, kumbe kwa dini hakuna mchezo. Mpaka ukafukue vitu vya ajabu ajabu, mtasoma Albadiri nini bwana, mtasoma Surat Fatiha kinyume nyume, ndio itajibiwa sana. Humu humu tu unajua thamani ya subhana we. Subhana fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Mtume anaambiwa ukiona hivyo piga subhanallah. Kwanza kwa nini apige subhana? Furaha kuukomboa msikiti wa Maka, na alionyesha furaha, la ilaha illa Allah wahda sadaka wa'da wa nasara abda wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Hizo zote hizo ni takbirati za furaha, tumekomboa. Akaambiwa fasabbih, hii ni fa'u talab, sema subhanallah. Sasa la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, hizi ni sadaka zikiongezewa maneno mazuri, kalimatu tayyibatu sadaqa. Hata mtalaka wako mmetibuana, mpe neno zuri, isitokee hata kidogo ukatoa neno baya. We nyosha maelezo, amiliana na watoto kwa maneno mazuri, amiliana na watu wazima kwa maneno mazuri, neno zuri. Lakini sadaka, kuwa na bashasha. Ukikutana na mtu tu ukasmaili kidogo, ni dalili ya kushusha kiburi, ni sadaka. Kuondoa udhia barabarani, jiwe sio jiwe limekaa vibaya, umejikumuta mpaka kucha imetoka, cha kwanza unatukana, shenzi kabisa, liweke vizuri, aje mwingine ajikumute kama alivyojiumiza. Hiyo ni roho mbaya. Hapana, hili litamuumiza mwingine. Hizi zote ni sadaka hizi. Sasa sadaka ukiifanya inaondosha ghamu. La pili linalofanana na sadaka au zaidi ya sadaka ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Yaani jitahidi sana. Unajua sasa hivi tumepunguza kumswalia Mtume, lakini zamani sala ya alfajiri ikiisha tu utasikia watu wanasimama watengeneza mduara, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, watu wanapiana mikono. Leo swala ya Ijumaa ilikuwa ikiisha lazima watu waimbe wimbo wa kumsalia Mtume, lakini leo Ijumaa zinaishaje? Inshallah tutasoma zile sura zetu mbili na kulu Allahu zetu tatu na ina atainaka na zile sura zisizokuwa na sini sijui na bismillahi, watu hao wanaondoka. Lakini zamani Allahumma salia, tukitoa salamu subhanallah, alhamdulillah, tabaraka rabbul alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Lazima tufanye japo mara tatu. Sehemu nyingi sana alikuwa akisaliwa Mtume. Angalia tukienda kwa maiti, jamani, tumsomee Ikhlasi mbili na kulukulu tatu, alafu utasikia watu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, kisha Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Watafanya japo mara 10. Hata akishushwa kule kaburini bado Mtume atasaliwa. Sallu ala Muhammad, Allahumma salli, mwombezi Muhammad, Allahumma salli, Shafii Muhammad, Allahumma salli, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu. Lazima. Ndio maana majanga yalipungua. Sasa hivi UTI, kaswende, gonoria, sijui kensa, Ghamu, pesa zina maradhi, anatumia pesa kuliko si wenyewe tunavyozienjoy. Kuna mtu ana bima, maanake maradhi yake kuanzia milioni milioni, chakula na nguo zake hazifiki hata 200,000, lakini anapeleka huko, ana kifua kikuu. Hizi ndo ghamu, haya ndo majanga. Tumeacha vitu viwili, kumsalia kwa wingi Mtume, lakini pia sadaka hizi. Sasa pia mtu akikufanyia ubaya, ukimwambia alhamdulillah, anapunguziwa baraka ya miaka 10. Ndiyo maana leo hatuishi sana. Babu zetu, yani mtoto mdogo alikuwa akiondoka miaka 80, miaka 100 mpaka 120. Lakini leo ndoto, vijana wanaondoka wabichi wabichi, miaka 20 kapotea, miaka 15 kafa, 30 hawafiki. Maskini kaacha familia yake, ni mzee, kijana mdogo tena kaacha mtoto ananyonya. Kinachokuweni ni kipi? Dunia ni ile ile, merong maisha. Unamkaba mzee tena kabali ya mbao, baba niachie, na simu unachukua na mitama unamkunguta nayo, anaondoka. Anachokisema, bwana, vijana wa siku hizi bwana wamenikaba hapo mtaani, namwachia Mungu. Sasa hivi mitaani watu wanaogopa kutakaba. Mtu simu kakopa, kaona msikitini sehemu ya usalama, kaja kuichaji pale, akiangalia pembeni ishaondoka tena, imeibiwa msikitini. Maskini ndio mishahara yake mitatu ile kunungunika, shekhe namwachia Mungu, inshallah Mungu atalipia hilo baya hilo, inakatwa miaka 10. Ndio yule jamaa yule baba aliposema alhamdulillah, ikakatwa miaka 10. Nabii Musa anafahamishwa. Mke naye akasema alhamdulillah, ikakatwa miaka 10. Imebaki ngapi Musa? 60, toa 20 hapo. Mfanyakazi akasema alhamdulillah, ikakatwa miaka 10. Mingapi imeondoka? 30. Wamebakia watoto watatu, kila mmoja alhamdulillah, imekatwa miaka mingapi? 60. Sasa akaye afanye nini? Imechukua roho. Imechukua roho. Sasa na wewe ushapigiwa alhamdulillah na wangapi? Ushaambiwa mara ngapi shekhe namwachia Mungu? Mara ngapi ushaambiwa? Hasa hizi kesi za mke, baba fulani unanifanyia hivi, inshallah Mungu atasimama nami. Nenda, dua la kuku alimpati mwewe wewe. Aise, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usijidanganye kwamba Mungu ameghafilika na wanaodhulumu. Yani yuko makini kuliko maelezo. Anayedhulumu Mungu anacheza naye. Sasa yule bwana kupigwa mpaka kufia namna ile, sikanidhulumu. Allah anasema wama lidhalimina min ansar, wanaodhulumu hakuna wa kuwasaidia, wa kuwanusuru. Lakini anayedhulumiwa Allah amesema la ansurannaka walau baada hin, baada ya muda nitakusaidia. Mlevi yule kantukana, anantukania nini jamani kama si kundhulumu? Mi sinywi kama yeye, anakuja kuivunja heshima yangu. Heshima inajengwa muda mrefu sana, alafu ivunje mbali huko barabarani, nyumbani kwangu, kwa watoto. Baada ya Mungu ananiona mimi. Kuna mtu anayependa kudharauliwa mbele ya mke wake hivi hivi, unanitukana, nikikupiga ngumi moja tu mi jela, unanichokoza hivi hivi, unaniamsha hisia. Ufikiri mimi nitafanyaje? Sina cha kukufanya, nalia na Mungu. Sheikh Osman mkali bwana, ukimgusa lazima upotee. Ana majini? Hakuna majini, kuna nusra na msaada wa Allah. Mfikiri haya tunayofanya kulinganiana madogo haya? Uache shughuli zako uje kumtaja Mungu tu, Mungu tu, na watu wanakaa na kusikiliza. Ufikiri hawaokoti, wanaondoka nayo. Mtu ataenda kufanyia hiyo kazi tasbih, subhana, hii ni kazi kubwa, na hii inaleta nusra na msaada wa Allah. Hata shetani anamuogopa mtu anayefanya kazi hii kabisa kabisa. Kazi kubwa, kazi ya mitume. Kwa hiyo kuna watu ukiwanyoshea kidole tu, yani lazima upotee. Sasa hiyo ni daraja nyingine. Cha mwanzo cha kukinyanyasa ni umaskini. Tukiwa tumeishika dini, umaskini tutaunyanyasa, matatizo tutayafukuza, kwa sababu mtu anayekuwa kipenzi cha Allah, kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bihi, Ukifikia stage hiyo inakuwa shekhe, jicho lako ndo jicho la Allah, mkono wako ndo mkono wa Mungu, mawazo yako ni mawazo yake. Hadith Kursi ndio inavyosema, anasema vile unavyotizama ametizama yeye, yani umemvaa Allah. Kwa hiyo ukimuoneshea mtu mkono, wewe kashakauka, kanyoshewa na Allah, una power. Ndio maana Nabii Suleimani alikuwa akiogopwa sana na majini. Wa akharina muqarranina fil asfad. Sawa eh? Ina maana alikuwa akimtia jini adhabu, ile adhabu ndo ya Mungu moja kwa moja. Alikuwa na power hiyo. Kule Zanzibar kuna shekhe mmoja, kuna kijana alikuwa anacheza na mkewe. Watu wakamwambia, shekhe, huyu bwana analeta uhuni kwa mkeo. Unajua shekhe alisemaje? Amwacheni tu, kama wewe mwanaume kweli mfuate mke wako. Akamfuata mke wa shekhe bwana, sijui kamshika titi. Shekhe akamwambia basi yaishi. Kilichotokea hapo, Allahu akbar, yule bwana akawa anatokwa na hedhi kila mwezi. Shekhe kaua, shekhe katuma jini, ambia maiyatullah, Mungu. Kuna sahaba anaitwa Said amebashiriwa pepo. Mwanamke mmoja anaitwa Arwa akamshtaki serikalini, kanidhulumu shamba, sahaba mzima. Akaja kukamatwa bwana yule sahaba, akamwambia wewe sahaba mzima, wewe umebashiriwa pepo, unamdhulumu mwanamke. Akasema jamani, hivi vitu vya kidunia tusigombanie, wala sihitaji kujitetea, ila kauli yangu moja, hili shamba kama ni mali yake kweli mpeni, na mimi nimeridhia, tusiende mbali, msitafute mashahidi. Lakini kama si mali yake amenituhumu, nasema neno hili, a'amallahu basaruha, neno moja tu, Mungu amtie upofu. Na ili shamba na ili shamba iwe sababu ya kifo chake. Haikukata wiki, yule mwanamke kipofu aoni atajua. Na lile shamba lilikuwa na kisima, kaenda na kome lake kadumbukia kule, kafa. Mpaka leo ndio kaburi lake. Yaani wewe ukifika pale Madina ukipapasa papasa utaona kaburi la Arwa. Mawali wale. Inshallah tupateni adhana kama muda umefika. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Naam Sheikh.
Kwanza niombe ruksa Sheikh Usman,
Bismillah.
kama itawezekana katika darasa letu tupate walau dakika 5 ama 10 za kuuliza kidogo maswali, sababu toka darasa la Jumamosi iliyopita na hili sasa kuna vitu kidogo vinahitaji ufafanuzi.
Naam. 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 Sawa sawa. Ni kweli. Naam. Ndio ndio. Mashaallah, mashaallah. Basi baada ya dhana tutatengeneza masali inshallah. Bado dakika 5? Bado dakika 9. Basi tutumieni kwa masali inshallah.
Sheikh Usmani, na maswali yangu mawili, lakini moja liko katika darasa la Jumamosi na la pili liko darasa la leo.
Naam. Ndio ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kianza na Jumamosi, Mwenyezi Mungu katika Surati al-Baqara alitumia kauli ya kuwauliza malaika au kuwaambia kwamba anataka kumuumba binadamu au khalifa katika ulimwengu aje kuusimamia.
Naam. Naam. Ndio ndio. Naam.
Lakini malaika wakamjibu Mwenyezi Mungu akamwambia, unataka kuleta kiumbe chenye kuja kufanya ufisadi, kumwaga damu na nini.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia yeye anafahamu kile ambacho wao hawafahamu.
Ndio ndio.
Na malaika wakamjibu akasema, sisi hatuna ujuzi kinyume na wewe kutupa ujuzi.
Naam.
Lakini Sheikh Usmani, lile darasa ulilianza na habari kuhusu hizo taarifa zinazotokea huko Iraki na hizi zinazofanya binadamu.
Naam.
Ukimtazama binadamu wa leo, hizi habari anazozifanya katika ulimwengu huu, yani huwezi kutofautisha na mawazo ya malaika.
Kweli.
Swali langu, malaika walikuwa na uelewa kwamba hichi kitu kitakuja kutokea, na Mwenyezi Mungu yeye alikuwa na ibra gani?
Sawa.
Kwa sababu yeye ni mjuzi kuliko malaika, lakini kile alichosema malaika leo kimekuja kutokea.
Naam. Ni kweli. Kimetokea. Ni kweli.
Imesimama hapo. Lakini la pili nimalize kabisa, hawa Waarabu wameniambia imamu kwamba wana kauli ya kutumia subhana.
Sawa.
Wao wanaliamini vizuri, lakini hawa sasa walikuwa wanalikuwa, maanake hiyo ni sehemu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wao walikuwa wanamwamini yeye huyu kweli au hii ni sanamu?
Sawa sawa.
Nimesimama hapo.
Maswali mazuri sana. Na ukisikia ufunguo wa ilmu ni sali, na sali zuri ni nusu ya ilmu, na masali yanaleta darsa ambayo haikuwepo, kwa hiyo yanatupa kitu kipya. Na wanasema la nuridu at-talib daiman yaqulu na'am, haifai msikilizaji au mwanafunzi ye kila kitu tu naam, muhimu sana kuhoji. Sasa kuhusiana na swali la kwanza, malaika bwana, elimu zao ziko limits, hawana uwezo wa kujua jambo kinyume cha Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni rafiki, ni karimu. Cha kwanza angeweza kuumba bila kushauri, mamlaka ni yake. Hapa tunaoneshwa kwamba hata sisi katika familia zetu na ukubwa tuliokuwa nao, tumshauri mama watoto, tuwashauri watoto. So kushauriana ndiyo maumbile na ndiyo uhalisia, na Mwenyezi Mungu kawashauri ili lipatikane jambo. Chanzo cha malaika kuwa na wasiwasi na jambo hili, kwa sababu miaka 2000 kabla ya kuumbwa huyu mwanadamu kuna jambo lilitokea mfano wa hili. Binadamu anaitwa khalifa. Tulisema maana ya khalifa, mtu haitwi khalifa isipokuwa amekhalifu, yani amekaa nyuma, amekaa baada ya fulani kuondolewa. Ndio tukasema wale masahaba wanaitwa khulafa au makhalifa, kwamba wamemkhilifu mtume, wamemkaimu mtume. Sasa ardhi hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdullah, kanat aljinni kabla alinsani bialfai ama, waliishi majini hapa duniani kabla ya mwanadamu miaka 2000. Fasafaku dima, wale majini wakaanza vita. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akatumia kikosi cha wanajeshi wa kimalaika. Fafaraduhum min jazail albihar, wakawafukuza wale majini kwenye fuo za bahari. Ndio maana zile nchi zilizozungukwa na bahari, visiwa, watu wake wana majini sana, sababu majini kule ni karibu na wao. Angalia Pemba, angalia Unguja, angalia Mombasa, angalia Komoro na nchi mfano na Tanga kidogo. Sasa malaika walichukua historia, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kuweka tena atakayefanya uharibifu kwa sababu ya yale yalopita. Hilo la kwanza. Na hapo hapo hekima yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inni a'lamu ma la ta'lamuna, najua nyie msio yajua. Maana yake katika hawa binadamu uozo utapatikana, lakini ndani yake watapatikana mawalii, watapatikana mitume, watapatikana waja wema kabisa ambao watashinda mpaka nyinyi. Na kweli bwana, dunia tokea zamani haina utulivu, haina raha kama tulivyosema wiki iliyopita, lakini alipokuja Mtume Muhammad tu dunia imekuwa tamu. Sasa asingeumbwa huyu, dunia ingekuwa bado haina maana, fujo tu. Kwa hiyo lile la Mungu aloliamua limewashinda malaika. Nafikiri tumefahamu vizuri. Swali la pili lilisemaje vile? Kitaja kidogo ndio nitakumbuka.
Subhana.
Kwamba ili neno subhana bwana, hawa Waarabu kuna kikosi cha makundi haya. Kundi la kwanza ni Mayahudi, kundi la pili ni Manasara. Mayahudi nabii wao ni Nabii Musa, Manasara nabii wao ni Nabii Isa. Kuna kikundi chengine ncha washirikina tu, hichi ncha Makuraishi, wako pale Maka, wao hajaegemea huku wala huku, ila ili kundi lilikuwa ni hili moja, ndio pale lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi Umeona, wal mushrikina munfakina hatta tatia humul bayina. Hapa wama tafarraqa alladhina utul kitaba. Wakati ili kundi linaendelea, wale washirikina wanapata hisia kwa hawa watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. So Mayahudi na Manasara dini zao ni za kweli, ila wana uhuni ndani yake. Sasa hawa washirikina wa Maka wanapata mwongozo, yani watu wote wa Maka wanamjua Mungu yupo. Ila kwa nini walikuwa wakiabudia masanamu? Walikuwa wanasema sisi hatuabudu masanamu, lakini haya masanamu yanatusogeza kwa Mungu. Kwa hiyo Mtume aliwakuta hawa, sio subhana peke yake, wanafunga mpaka saumu ya Ashura. Kwa hiyo walikuwa wakifunga hata hija, walikuwa wanahiji, wanatufu mara 7 kama kawaida, isipokuwa tu walikuwa wakitufu uchi, wanawake usiku, wanaume mchana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam vipengele vingi vya hija alikuwa anabadilisha, sema khaliful mushrikina, tusiwe sawa na wale. Kwa hiyo wanajua Mungu yupo kabisa. Na hichi kipindi ambacho mtume hajakuwepo wanakiita fatara. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa mambo yake kabla ya kupata utume, alikuwa akijitenga kule majabalini siku 10 za mwezi, anaanza kufanya ibada. Ina maana ile ibada aliyokuwa akiifanya juu ya mila ya mzee Ibrahim. Kwa hiyo alikuwa anatambua. Sasa ili kundi walikuwa wametabiri kuna mtume anaitwa Ahmad anakuja. Kwa sababu Mayahudi wamezaliwa mitume wengi, wakawa wanasema huyu mtume atakuja kwetu. Manasara kwa sababu nao wamepata mitume, asema huyu atakuwa mnasara atakuja kwetu. Maajabu ya Rahmani, akaja kwa Waarabu wale washirikina, ndo lile kundi wa matafaraka, wakapanguana kila mmoja kivyao. Nyie watu wa Maka, huyo mtume shauri yenu, mtakubali msikubali. Na katika kundi la washirikina wa Maka baadhi wamemkubali, baadhi wamemkataa. Kwa hiyo hili neno subhana ndogo, mpaka kufunga alikuwa anafunga. Nafikiri dakika 9 zimeisha zile. Naam. Swali jingine. Swali jingine. Haya, atakayekuwa na swali atanyosha mkono. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaambiwa fasabbih, aseme subhana na aseme alhamdulillah, wastaghfiruhu, pia atake msamaha. Mtume ni tabia yake siku zote kusema maneno haya na kuleta msamaha. Anasema ya ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiru, enyi watu leteni istighfar na toba. Inni atubu fil yawmi mi'ata marra, mi kwa siku naleta toba na istighfari mara 100. Na kwa nini amehimizwa? Na ni tabia yake, ilionyesha iqtaraba ajaluhu, dalili za kufa zilibashiriwa. Kwa hiyo iliposhuka sura hii inaitwa Suratu Nasr, ambao ni madania, masahaba wenye utambuzi walianza kulia sana. Walianza kulia, miongoni mwao Muadh bin Jabal, wakati anakwenda Yemen analia, anasema kwa sura hii sitomkuta tena Mtume sallallahu alaihi. Na kweli bwana, baada ya sura hii muda mchache tu kaumwa na kichwa akafa. Kwa hiyo iliambiwa kazane katika ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta istighfar na toba haimaanishi kwamba ana madhambi. Mtume hana madhambi kabisa, japo Mwenyezi Mungu amesema sehemu, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yalopita na yajayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabwana, ni hivi, neno dhambi Kiarabu lina majina mengi na lina maana yake. As-saghair Ni madhambi yale madogo madogo. Jamiu saghair ni madhambi madogo, lakini khata ni madhambi yale ya kurudia rudia. Lakini pia allamam ni madhambi, asayia ni dhambi pia ndogo ndogo, lakini dhambi kubwa zinaitwa dhamban, midhambi mikubwa. Sasa inawezekanaje Mtume sala salama aambiwe tumekusamehe mijidhambi mikubwa? Si bora ingekuwa madhambi madogo madogo haya? Manake dhamban ndo masdari yenyewe, sawa, ndo tensi yenyewe. Manake adhnaba yudhnib dhamban. Hapana, Mtume sala salama hana madhambi hayo, isipokuwa lugha ya Kiarabu ina mambo mengi. Neno hili hili likidhifishiwa kitu nyuma yake, masdari ikidhifishiwa, inaweza ikawa ni fa'il, yani huyo alokusudiwa ndo kafanya, lakini ina uwezo ikawa pia mafuulu, yale madhambi yanayotendewa. Na hapa ndo hivyo, unasamehewa madhambi unaotendewa, yeye hana dhambi, ni maasumu, kwa sababu ziko aya zinaonesha hivyo hivyo. Katika Suratul Maida Allah anasema faman taba min ba'di dhulmihi, sawa eh? Na atakayetubia baada ya dhambi zake, dhulma zake, faman taba min ba'di dhulmihi. Sentensi kama ile ile ikaja sehemu nyingine, wala man intasara, katika Suratu Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi. Umeona bwana, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa. Ibara ni ile ile, hapa imekuja kwa fa'il alotenda madhambi, hapa imekuja kwa mafuul alofanyiwa dhulma. Unaona ibara ile ile ni kuonesha ina uwezo wa kuingia huku na huku. Kama hapo hapajakaa vizuri, kuna aya inasema wayatanajauna bil ithmi wal udwani, wakanong'ona kwa madhambi na uadui, wa maasiyati rasul. Hii maasiya ni masdar na kumuasi mtume. Sasa wa maasiyati rasul ni maasi aliyoyafanya mtume au aliotendewa? Ni kwamba aya hii kwanza, maasiya ni masdar, kwa hiyo ina uwezo wa kuingia kwa fa'il mtenda au mafuulu. Sasa tutajuaje inamkusudia mtume au alomtendea mtume? Ndo pale ukiifasiri Qur'ani, wataalamu wanasema kuna mambo matatu ya kuangalia. Kuna kitu wanaita dalalatu sibaqu. Hii aya huko ilikokuja imekuja na ujumbe gani? Sawa eh? Imeleta nini huko nyuma? Lakini pia kuna kitu anakiita dalalatu siyaqu, mpaka imefika hapa hapa sasa hivi inataka kusema nini hii aya? Sina aya zinabadilika kwa vipindi. Lakini pia kuna dalalatu allihaqu, huko mbele kuna lengwa nini? Sasa hapa tukitizama dalalatu sibaq, dalalatu sibaq, aya huko likotoka inasemaje? Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, wakija kukusalimia hawakusalimii kama Allah alivyokupa salama, asalamu alaika, wao wanasema sama alaika, wanakulaani. Maana ya sama, laana ziwe juu yako. Umeona maneno haya? Sasa ina maana hii dalalatu sibaq kwa kule ilivyokuja hii wa maasiyati rasul, kivyo vyote anakusudiwa kuasiwa mtume. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo itakuwaje liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ikiwa aya inaingia huku kwa huku, mbona ukimbilie tu mtume kusamehewa madhambi? Sema madhambi uliofanyiwa. Ukiangalia pia ile manzil na daraja yake na makamu yake. Na ziko sehemu nyingine katika suratu Ghafir, Mwenyezi Mungu anambia wasbir, kuwa na subira uliotendewa tumeyaona. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu kukunusuru ni ya kweli. Wastaghfiri lidhambika, alafu lete toba ya madhambi yako. Iweje serikali imekuambia kuwa na subira, tutakusaidia sisi, tunakuhakikishia usalama, alafu hapo hapo ikwambie lakini jutia makosa yako tena.
Haiwezekani. Ni kwamba weye, na hata hii sura ndo ina sura Fatihi, inna fatahna. Kwanza angalia sababu imeshuka. Imeshuka kile kipindi cha ule ufunguzi wa msikiti wa Maka. Tumeelewana vizuri eh? Ule msikiti wa Maka ndo inna fatahna laka fathan mubina, ushindi ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwa suratu Yusuf ni fumbo. Wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwenye akili atangamua. Watu wa Yusufu wamemtenda mabaya. Allah alimwambia wa auhaina ilaihi, tulimpelekea ufunuo kisimani, latunabi annahum biamrihim hadha wa hum la yashurun. Hii aibu wanaokutendea utakuja kuwaambia tena, wewe utakuwa na mamlaka na hapo washakusahau. Baadaye wataona aibu, watakuomba msamaha. Sasa hii sura ilivyoshuka imekuja kumliwaza Mtume hivyo hivyo, akawasomea Makuraishi kwamba jamanini, mnanifukuza mpaka nakimbilia Madina, mmenipiga huko Taif. Ndio ikaja suratu Yusuf kwamba haya mnaomfanyia huyu ni ndugu yenu. Yusuf naye alifanyiwa na ndugu zake wa kumzaa hivi hivi, na Mtume ndugu zake wa kumzaa ndo wamemfanyia hivyo, si ndio mzee kina Abu Lahabi bwana? Basi na wewe Muhammadi waambie hii habari, utakuja kuwafanyia hivi hivi. Na yakawa yale yale. Alipokuja kukomboa msikiti wa Maka aliwauliza, haya sasa, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mambo mlionifanyia nyie, semeni naweza nikafanya nini juu yenu? Walisema, ya akhi Karim ibnu Karim, we ndugu yetu mkarimu, babako mwenyewe ni rafiki yetu mkarimu, we ni familia yetu. Mpaka wengine wakaja kusema, haya tuambie, ndio umekuja kuua ndugu zako hata kama tumekufanyia hivi? Kweli tumekufanyia hivi ndio utuue? Sisi si wako? Sahaba mmoja asema, yaumu yaumu malhama, leo tunakula nyama. Mtume asema la kadhaba, kadanganya, alyaumu yaumu marhama, leo nitawahurumia tu, utafanya nini ndugu zako? Akawaacha. Sasa sura hii ndo ikaja mnasaba tukio la ufunguzi wa Maka. Sasa kama ni ufunguzi wa Maka linahusiana nini mtume kufutiwa madhambi? You can imagine. Si kwamba watasamehewa tu kwa vile walivyomtenda Mtume Muhammad. Nafikiri mmefahamu eh? Kuna swali la mwisho. Maswali ya shekhe yalikuwa mazuri sana mashallah. Maswali mazuri yenye uchambuzi, yenye challenge. Kama kuna swali jingine tuongezee. Kama kuna swali tulifafanue kwa dakika moja, na kama hakuna tupige dua tusali. Swali linasemaje? Darasa leo imeeleweka? Basi kama imeeleweka tukaifanyie kazi. Leo silaha mbili tumepata, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na hizi sadaka, na sadaka za kutoa hela na hizi za kutamka. Sinimalize maneno, manake watu tunaona kwa sadaka ni pesa. Wenzetu walimwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuri biujuli, mbona watu wamepita hapa wana pesa, yusalluna kama nusalli, tutawashinda vipi sisi? Wanasali kama sisi tunavyosali, wayasumuna kama nasum, wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa pesa zao. Mtume sema qad awalaisa ja'ala, hivi kweli nyinyi mnataka kusema Mungu hajakuonesheni mambo mnayoyapatia sadaka? Ukifanya hivi ni sadaka, ukifanya hivi, mpaka akasema hata mtu kustareheka na mke wake pia ni sadaka, mpaka mtu kucheka mbele ya mwenzie ni sadaka, mpaka akasema wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, na katika kheri bwana usizarau chochote, uwezi ukajua kipi utatoboa kwa Allah. Kwa hiyo kupitia hizi tasbihati mimi nayo siachi, kama utasema bida shauri yako, lakini inanipa hamu. Basi hii nikiikalia, wallahi naamini natengeneza ugali, yani naamini hivyo, naamini sana brother, na imani yangu ipo kwenye nyiradi, yani habari kubwa. Na wewe kama si mtu wa nyiradi utakuwa unashimbuliwa sana na vizuka vizuka viuchawi, yani hata ukikanyaga dongo la uchawi lazima uende na maji. Lakini saa nyingine mwili wako ni wa moto, ibilisi akigusa lazima apigwe. Mazingira mtaani kumeharibika, wachawi wengi wanaingia mpaka msikitini wachawi.
Lakini wewe mshike Allah, anayemshika Allah hamtupi ng'o, hamtupi ng'o. Inshallah Mungu atufungulie. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis.